Tunajiandaa kumwita.
Kenya imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya ugonjwa wa kifua kikuu ambapo wito umetolewa kwa Wakenya kuwa waangalifu na kujihadhari hususan msimu huu wa baridi. Kinara wa mawaziri Musalia Mudavadi aliongoza ujumbe wa serikali kwenye sherehe za leo katika uwanja wa Huruma, kaunti ya Uasin Gishu. Amesema serikali imeweka mikakati yote ya kumaliza ugonjwa wa kifua kikuu nchini. Amesema mafunzo jinsi ya kujikinga na TB inaendelea kwa sasa kote nchini na kufichua madawa vilevile yamesambazwa ya kutosha katika mahospitali ya umma nchini.
The fastest road to curing people is to communicate first. So the message we are saying that with the partnership that we have, we should now also have a program where you can support us fully in these campaigns so that medical prescriptions can go in Kiswahili and, if necessary, can go in our diverse mother tongues so that we can communicate easily with the people, particularly in the rural areas. And I gave the example of me speaking my mother tongue and Governor Jonathan Bii speaking his mother tongue, and what we can do in the world of medicine, if we can actually make that something that we can pursue more aggressively than we may have done it before. It would be very helpful in making sure that we can fight and the various challenges that come with the lack of good health.
Haya yanajiri wakati shirika la afya duniani WHO likisema idadi ya vifo vya kifua kikuu hususan bara Ulaya imeongezeka tena ikilinganishwa na miongo miwili iliyopita. Kulingana na utafiti uliotolewa na WHO, TB imewaangamiza watu zaidi ya 27,300 barani Uropa mwaka wa 2021 ikilinganishwa na 27,000 mwaka uliopita.
For the first time in nearly 2 decades, WHO is reporting an increase in the number of people falling ill with TB and the drug-resistant tuberculosis, alongside an increase in TB-related deaths.
WHO imesema ongezeko la ugonjwa wa kifua kikuu mwaka 2021 ulitokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 ambayo huduma zote zilielekezwa kwa janga hilo na vilevile matumizi ya madawa zisizo na nguvu ya kutibu TB. Shirika hilo limesema hii ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 20 ya ugonjwa wa TB kuenea kwa kasi mno.
An estimated 10.6 million people fell ill with tuberculosis in 2021. It's an increase of 4.5% from 2020. Men accounted for 56.5% of the TB burden. Adult women accounted for 32.5% and children for 11%.
Urusi na Ukraine ndio nchi mbili zilizoathirika zaidi na karibu vifo 8,500 kuripotiwa katika mataifa haya mawili. Ugonjwa huo husababishwa na bakteria ambayo kimsingi hushambulia mapafu. Inasambazwa kupitia hewa na watu walioambukizwa, kwa mfano kukohoa. TB inazuilika na inatibika.